Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Jamani, hapana, kitu kama hicho usije ukafanya. Unaona? Na labda kwa sababu tunaamini katika Mungu na tumesema kwa Waislamu wanasema mtoaji rushwa na mpokeaji rushwa wote wamelaaniwa. Unaona? Sasa na kwa Wakristo wanasema rushwa hupofusha, rushwa kufanya ufanye maamuzi ambayo sio sahihi. Unaona? Rushwa ni mbaya. Unaona? Tukumbuke kwamba hata vile vipande 30 va Yuda Iskarioti vile baadaye akili yake ilipomrejea aliamua kuvirudisha, lakini wale bwana walikataa, wakasema hizo fedha zako hatuwezi kuzichukua sababu zina laana, ni damu, hiyo damu ina laana, rushwa sio. Sasa tusiikubali, yani isifike watu wanafahamu ubaya wa rushwa kama ni laana, lakini kwenye jamii tusikae katika utaratibu kwamba sio kwanza jukumu langu, ni jukumu la mtu mwingine, ni jukumu la TAKUKURU, ni jukumu la Mheshimiwa Rais, ni jukumu la viongozi wa serikali. Sio la kwangu, ni la kwako. Lakini vile vile unapoacha inaendelea, unakuwa utamaduni ambao unakubalika. Kesho kesho kutwa itafikia stage ambayo viongozi hata wazuri ambao hawataki kujihusisha na rushwa au hawana fedha ya kuhonga, watakaa pembeni, hawatagombea. Tutakuwa tunaiua nchi yetu. Kwa hiyo kwa ufupi, swala lako ni la msingi sana, lakini kwa kweli kesi za aina hiyo sio nyingi, kwa sababu rushwa ni kitendo cha siri, na ndio maana tunaweka nguvu sana kwa watu tusifike kule, tuzuie kabla hajafika huko. Kwa wale vijana wetu ambao watakuwa ni wapiga kura kwa mara ya kwanza, lakini hata wapiga kura wa siku nyingi ambao walikuwa wanaendelea kupiga kura siku zote, watambue kama siku za nyuma kwa hawajajua kwamba kura ni maendeleo. Ukichagua rushwa maana yake umechagua umaskini. Sasa hawatajihusisha na vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi.